Tuanzie moja kwa moja nchini Uganda. Aliyekuwa mkuu wa majeshi nchini humo Jenerali Katumba Wamala amenusurika kuuawa na watu waliomiminia gari lake risasi asubuhi ya leo katika mtaa mmoja mjini Kampala. Hata hivyo, Katumba ambaye amejeruhiwa amempoteza binti yake pamoja na dereva ambao wamefariki papo hapo. Mwandishi wetu Lubega Emmanuel ametutumia ripoti ifuatayo kutoka Kampala.
Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, watu wanne waliokuwa wakitumia pikipiki walilivamia gari la Jenerali Katumba Wamala na kulimiminia risasi katika mtaa wa Kisaasi mwendo wa saa 3 hivi asubuhi. Baada ya watu hao ambao hadi sasa hawajatambulika kutoweka huku wakifyatua risasi hewani, inaelezwa kuwa jenerali huyo alitoka kwenye gari lake huku damu zikimchuruzika ubavuni na alikimbizwa hospitalini. Walioshuhudia kisa hicho wanasema gari lake lilipoingia kwenye hiyo barabara ndogo ya Kisota ambayo haina kamera, hapo ndipo alimpiga risasi.
Bwazze ku kkubo okutambula awo mu kakubo ako ak'ekisota awo ate nga tekaliimu na kamera kafunda nnyo.
Gari lake lilipoingia kwenye hiyo barabara ndogo ya Kisota ambayo haina kamera, hapo ndipo alimpiga risasi.
So awo kubira amasasi awo.
Au wajamani wa jamaa mwenye wametrain, wako na ujuzi ya hali ya juu sana.
Jenerali Katumba Wamala ambaye amekuwa waziri wa uchukuzi na ujenzi katika serikali ya Rais Yoweri Museveni ya muhula wa 5 anatambulika kuwa mtu asiyependa makuu na hatembei na msafara wa walinzi kama wenzake walio kwenye ngazi za juu za serikali. Kulingana na watu mbalimbali, hii imetoa fursa kwa watu waliotaka kumuua, kumvizia wakiwa na hakika kwamba hawezi kunusurika. Ila kwa bahati mbaya, binti yake ambaye alikuwa akimsindikiza kwenda kuomboleza kifo cha mama mkwe wake pamoja na dereva wameuawa papo hapo. Mauaji ya aina hii ya watu mashuhuri yalikuwa yametulia kwa miaka miwili hivi tangu serikali ilipoweka kamera sehemu mbalimbali za miji na pia kuwahimiza watu binafsi kufanya hivyo kwenye makazi yao kuchangia katika kupambana na uhalifu huo. Lakini kulingana na maeneo alikovamiwa jenerali huyo jirani na nyumbani kwake, imebainika kuwa hakuna vifaa hivyo. Ibrahim Juma na Faruk Semakula ni wakazi wa Kisaasi.
Inatupa mashaka juu ya usalama wetu kama wananchi, na pia naomba serikali iweke ulinzi mkubwa kwa viongozi wetu.
Ili ukiona sisi wenyewe mwenye wa civilian hawana ulinzi yoyote, lakini kama jambo kama hiyo imefikia jenerali mzima.
Polisi na wanajeshi wameanza uchunguzi kwa jaribio hilo la mauaji kwa Jenerali Katumba Wamala ambaye anaaminiwa kuwa kiongozi mwaminifu sana kwa Rais Yoweri Museveni kutokana na nyadhifa mbalimbali ambazo ametumikia. Kinachosubiriwa ni kuona kama wahusika katika mauaji hayo watakamatwa, kwani tangu visa kama hivyo kutokea wakati aliyekuwa msemaji wa polisi Felix Kaweesi kuuawa pamoja na mbunge Ibrahim Abiriga, hakuna mtu aliyewahi kuhukumiwa kuhusiana na uhalifu huo.